Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Edmund Mgeni, ni mwenyekiti wa kitengo cha kusimamia ubora wa huduma katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Kama mnavyofahamu, katika mpango wa tano wa sekta ya afya katika nchi yetu ya Tanzania, serikali inakusudia kuboresha huduma za afya kuanzia kwenye ngazi ya mahospitali, kwenye vituo vya afya, lakini pia pamoja na zahanati. Na yako mambo mengi yameshafanyika, na katika hospitali yetu Wizara ya Afya kwa kushirikiana na hospitali, uongozi wa hospitali chini ya mkurugenzi wake Dr. Ernest Bensi, yako mambo mengi, project nyingi za uboreshaji wa huduma ambazo zimefanyika. Kwanza ukiangalia kwenye huduma katika lile jengo la dharura, kitengo cha kuhudumia wagonjwa wa dharura, huduma pale zimeboreshwa, ni tofauti na zilivyokuwa zamani. Vifaa vilivyopo pale ni vya kisasa, lakini kuna huduma zile za ICU zimeboreshwa. Zamani ICU ilikuwa na vitanda vitatu, lakini sasa hivi ICU tulionayo inapokea wagonjwa zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Lakini jengo la kufulia nguo za wagonjwa pia nalo limeboreshwa na mashine za kisasa zimenunuliwa. Lakini pia tuna huduma za CT scan hatukuwahi kuwa nazo katika hospitali yetu, lakini sasa hivi tunazo, na huduma nyingine nyingi ambazo zinaendelea kuboreshwa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na hospitali. Kwa kama sehemu ya kuendelea na maboresho ya huduma, wizara kwa kushirikiana na hospitali, uongozi wa hospitali walikuja na huu mradi wa kuanzisha huu mfumo ambao kitaalam tunaita ni biodigester, mfumo ambao unafanya kazi ya kuzalisha gesi kwa kutumia placenta. Mahali pengine wengine wanatumia kinyesi, wanatumia mabaki ya mimea, lakini kwa hapa hospitali mradi huu tunatumia placenta. Zamani kabla ya mradi huu, akina mama wanapojifungua zile placenta zilikuwa zinatupwa kama uchafu, lakini kwa teknolojia hii, hizi placenta badala ya kuzitupa sasa tunazitumia, zinaingizwa katika huu mfumo, zinaoza na baada ya kuoza gesi inazalishwa. Na lengo kubwa la Wizara ya Afya na hospitali kuweka huu mradi ni ili kuwasaidia akina mama wajawazito wanaokuja kujifungua katika hospitali yetu kuweza kupata maji ya moto. Lakini mbali na kupata maji ya moto pia mradi huu au huu mfumo umesaidia pia kuondoa changamoto iliyokuwepo ya katika kupambana na kuzuia maambukizi ya magonjwa. Zamani mahali ambapo placenta ilikuwa inatupwa kwenye shimo, mahali ambapo kuna nyakati shimo lilikuwa linajaa, lakini likijaa kunakuwa na harufu, lakini pia yale majimaji yanasambaa, kwa hiyo ikawa ni hatari kwenye kusambaza magonjwa. Lakini kwenye huu mfumo tunaona umekuja kama suluhisho, hilo tatizo halipo tena, placenta zinaingia hapa na huu mfumo hakuna namna unaweza kujaa. Lakini pia mradi huu pia umesaidia sana kupunguza gharama za uendeshaji wa hospitali. Wakati lile shimo lililokuwa linatumika mwanzoni linapokuwa limejaa, maanake tulikuwa tunahitaji gari lile la uchukuaji wa taka lije liweze kuchukua zile taka na kwenda kupeleka mahali pengine maalumu ambapo zile taka zilikuwa zinatupwa. Lakini pia kuna gharama nyingine, watumishi walikuwa wanahitaji kuchemsha chai, watu mwingine hata wagonjwa walikuwa wanahitaji chai. Kwa hiyo maanake kilichokuwa kinatumika ni yale majiko ya umeme. Kwa hiyo ni gharama tayari zilikuwa zinatumika. Kwa ujio wa huu gesi, hii gesi, huu mradi wa kuzalisha hii gesi pamoja na kupata hiyo gesi ambayo itasaidia uwezesha akina mama kupata maji ya moto, lakini pia itasaidia kuokoa hizo gharama za uendeshaji wa hospitali, lakini kama ambavyo nimesema kwenye kusaidia kukinga na kudhibiti maambukizi ya magonjwa. Na kama ambavyo mnaona, huu ndio mfumo wenyewe. Mnaliona hili bomba kubwa, hili bomba jeupe. Hili ni bomba ambalo limeunganishwa mpaka mahali ambapo kwenye chumba kile ambacho akina mama wanatumia kwa ajili ya kujifungua. Kwa mama baada ya kujifungua, ile placenta inatumbukizwa kwenye huu mfumo, inashuka na then Inaingia kwenye huu mfumo, na ikifika hapa ile placenta, kulingana na mgandamizo wa hali ya hewa ulioko ndani, ile placenta inaoza, na baada ya kuoza ndipo gesi inaanza kuzalishwa ambayo kitaalam tunaita ni biogas. Na tunaona hapa kuna pipe hii ndogo. Hii pipe ndogo kazi yake baada ya ile gesi kwamba imeshajitengeneza, maana yake ile gesi inaanza kurudi na kwenda mahali ambapo itakwenda kutumika kwa kupitia hii pipe ndogo. Na hapa kama ambavyo mnaona, tunaona kuna hii mita ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni kupima kiwango cha gesi ambacho kinazalishwa. Kwa hiyo kwa jumla wake kama ambavyo nimesema, kwa kupitia mradi huu kikubwa kwetu kama hospitali ni akina mama wanaokuja kujifungua kupata maji ya moto kwa ajili ya kuoga, lakini pia kama ambavyo nimesema, mradi huu utasaidia katika kupunguza maambukizi, lakini pia utasaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa hospitali, kwa sababu watumishi sasa wa eneo hili badala ya kutumia umeme kwa ajili ya kuchemsha chai, sasa watakuwa wanatumia gesi. Kwa hiyo kwa ujumla nishukuru Wizara pamoja na uongozi wa hospitali kwa ajili ya mradi huu ambao utasaidia wamama wengi wanaokuja kujifungua kupata hayo maji ya moto. Na niombe niwakaribishe akina mama wachague kuja hospitalini kwetu kwa ajili ya kupata huduma. Asante.
Nionyeshe tu yani jinsi inavyo, ukanielezea tu ili tupate ni muda tu.
Kwa kama ambavyo kwa hili bomba hili jeupe ndilo bomba ambalo zile placenta zikishatumbukizwa kule ndani zinashuka kwa kupitia hili bomba jeupe, na baada ya hapo zinaingia kwenye huu mfumo ambao tunauona huu chini, kunaanzia hapa, lakini kuna hii sehemu ya pili na ile sehemu ya tatu. Kwa zile placenta zikishaingia hapa, kama nilivyosema, zinachakatwa, zinachanganywa, halafu zina ferment, zinaoza, na baada ya kuoza ile gesi inajizalisha, na baada hapo tunaona hii pipe ndogo, maanake ile gesi inaanza sasa kurudishwa kwenye eneo ambalo itakwenda kutumika kwa kupitia hii pipe ndogo. Lakini hapa kama mnavyoona kuna hii mita yenyewe ni kwa ajili ya kupima kiwango cha gesi ambacho kinazalishwa hapa.
Kwa majina naitwa Immaculata Kazingo, ni muuguzi Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma, niko kitengo cha TB, niko kama dotness mchaji. Nikianza kuelezea placenta pit ya zamani iliyokuwa inatumika au mfumo wa zamani, kwa kweli ulikuwa sio mzuri kwa ufupi, kwa sababu ilikuwa ina changamoto ya harufu katika mazingira ya kazi. Tulikuwa hatuwezi kufanya kazi kwa amani, hata wagonjwa wenyewe walikuwa wanashindwa kutolerate mazingira ya kazi. Wakija hapa, yani ile harufu ni kutema, ni kutema, inakuwa kama changamoto. Kwa mfano kama hapa ni kitengo cha TB, katika kuzuia uambukizaji, alafu mgonjwa wa TB anakuja anatematema mate ovyo, inakuwa tena naye ni changamoto. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, tunashukuru uongozi waliojenga hii placenta pit mpya, imetuondolea hizi changamoto. Kwa sasa hivi mazingira ni rafiki, harufu tena hamna, wagonjwa wanakuja wanapata elimu ya dawa, wanatibiwa tu vizuri. Kwa hiyo nahisi hiyo faida nyingine ambayo itakuja kutokea pale, uzalishaji wa gesi utawafanya hata wamama kule wanaotumia mazingira ya kule watakuja kupata maji ya moto ambayo itakuja kusaidia, yani kiafya itakuwa vizuri.
Majina yangu naitwa Agnita Mkarabule Muhimbano. Huduma hii ya maji ya moto tumeifurahia ikiwa sisi akina mama. Kwa hiyo tunaomba huduma hii iendelee katika wilaya yetu hii ya nani, katika hospitali yetu hii ya mkoa wa Dodoma. Kina mama tumeipokea vizuri, tumefurahi sana. Kwa hiyo tutawahamasisha kina mama wenzetu nao waipokee kama sisi tulivyoipokea hivi leo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, Taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.